WanawakeLive.
Naitwa Joyce Kiria the Superwoman. Hapa nataka nizungumzie workshop ambayo nimeiandaa ya wafanyakazi wa majumbani. Tunatarajia kuifanyia The Green Sports Park ambayo iko pale Oysterbay. Moja ya vitu ambavyo natamani kwanza wadada wajifunze ni kuhusiana na umuhimu wa wao kujua kwa nini wanaenda kufanya hii kazi. Lakini kwa kuwa mimi ni kazi niliyoifanya na imenitoa mpaka nimefika mahali nilipofika, huwa napenda kuwahamasisha waone ni kazi kama kazi nyingine. Umuhimu wa sisi kuongea nao kama watu ambao ndio tunafanya kazi hii inamfanya aone kwamba kumbe hata bosi wake anapomuelekeza hamuonei wala mnyanyasi. Kwa hiyo ningeshauri sana tuwalete wafanyakazi wa majumbani kwenye hii workshop ili tuweze kuzungumza nao. Pamoja na mafunzo ambayo tutawapa hawa wafanyakazi wa ndani, kuna vitu ningependa wawe navyo. Mathalan akaunti za benki. Natamani kupata benki ambayo itakuja kuwafungulia wadada akaunti, lakini ziwe ni akaunti rafiki. Kwa hiyo benki yoyote ambayo ni wadau, ningependa kupatana na sisi kupitia mradi wa Wadada Center kwa ajili ya wafanyakazi wa majumbani. Kitu kingine ambacho natamani sana wafanyakazi wa majumbani wakipate ni bima. Tarehe 14 tutakuwa pale The Green Sports Park Oysterbay. Karibuni, ni sehemu nzuri. Nimechagua hii eneo kwa sababu kama unavyoliona ni eneo la michezo na lina maeneo, ina zoni ya watoto, kids zone ambayo ina michezo mingi. Najua kwa nature ya wafanyakazi wa majumbani watoto ndio sehemu yao, yani wao ni watoto. Kwa hiyo kuna bosi atapenda dada anapoenda kwenye mafunzo waongozane wote, aje dada, aje na bosi, aje na mtoto. Kwa hiyo kuna sehemu ambayo watoto wanacheza michezo yao vizuri, very comfortable. Na kuna eneo ambalo tutaweza kukaa na wadada tukazungumza nao. Hivyo basi niwakaribishe, kama unataka dada ashiriki kwenye hii training, tunafanya usajili. Tafadhali wasiliana nasi, namba yetu ya simu ni 0783137777. Unaweza ukatuma WhatsApp au unaweza ukapiga simu kwa ajili ya kumsajili dada ili aweze kushiriki kwenye hii workshop muhimu ambayo itamkumbusha na kumhamasisha umuhimu wa kufanya kazi vizuri kwa uaminifu, kwa ubora, lakini na yeye kuweka malengo na huduma za kijamii pia aweze kuziaccess, apate akaunti yake ya benki, apate bima yake ya afya na vitu vingine. Hawa ni watu ambao tunatakiwa kuwapa thamani kubwa sana.